What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am back in the village. Tuko hapa. Today is on a Sunday. We are still working on our... By the way, most people have asked me to call that house a one-bedroom house. I'm building a kitchen for my mom, but my group, my team is asking me that it will be wrong to call it kitchen. Let me just call it a one-bedroom house so that at least if there is someone who wants similar house, when he reach out or when he or she is watching this video, anajua hii ni one-bedroom house. But the initial idea, it was a kitchen that I'm doing here in the village, and it's just amazing. So I want to go there. Huku ni kwangu. Mimi nilishatoka kwa wazazi. Mimi nilishatoka kwa wazazi. I have my own home. Lakini sasa hii ni home ya nyumba moja peke yake. Mambo inakuwa namna hiyo. So our house, looking at it, or now our one bedroom house, looking at it from this point, you can see iko sambamba, iko pale. They are still working on it. They have not fixed the weatherboard, but the roof is done. Ukiangalia imefungwa sambamba. I have used Covermax iron sheets. I know people will be asking me, Isaac, how much have you used up to that point? Up to that point, that house, I told people the material cost was 267. Then I added labor. Let me just do that so that watu wajue. Oh, niseme nikienda 267,000, nikaongeza, oh, niongeze labor 50K. Haya, hiyo ni 317, si ndio? Iron sheets I bought, iron sheets was 96,000. Hiyo ni 413. Ukiongeza mambo ya mbao na kila kitu, it's coming to around 450. Oh, mambo ya mbao na nini inakuja 500. So someone will ask me, Isaac, kufikia hapo umetumia pesa ngapi? That is it. So the work is here, wanaendelea. Hizi ni mbao za fascia board washapaka hapa. And then on this side, that is the house. It's like a small one bedroom house. Here it is. Ambia huyo ako na simu azime tu, azime juu ya copyright. So this is the house. It's a small one bedroom house, but ni kitchen nilikuwa najenga. So the house is here. It is just one bedroom. I want to give you a tour. Roofing guys wamekuwa hapo, washamaliza sasa. They want to work on the weatherboards. Zikuje ziwekwe hapa na huku. Fascia board imeshaingia. Maybe I should just go round and show you. We started this journey some weeks ago. This is something that you can do na ni mzuri sana kwa sababu inakuwa ya inakusaidia in one way or another. You save money because I'm imagining so far I have used 500,000. Plastering itakuja, mambo itakuwa sawa sawa. So the house is here. Nimetumia the number of iron sheets that we have used on this house is a total of 54 iron sheets. A total of 54 iron sheets. Lakini kazi imeshaisha. Wacha niwaonyeshe pia from this point, watu wapate kuiona from this side. Hii nayo inaingia kwa mahindi. Just for your sake, that is the house on this side. It's just a small house. Tumeshakaweka juu. Building the house from foundation to wall plate ilitukula 320,000. Roofing, ukiongezea mambo ya roofing inaingia 500. Madirisha sasa, madirisha ikikuja itakuwa 550 because I already paid for them. Ni kukuja tu, Jack atakuwa anazichoma. So the house is here. Tumeshafanya hata mambo ya stima, tushaweka mambo ya stima. Jamaa wa stima ako hapa anataka amalizie before aingie Kakamega kesho. So this is our house now. When you come inside, roof kama kawaida sisi tunaweka juu, ndio hiyo hapo tunaweka roof juu. Alafu hapa ndio hii sasa, we have this space, we have another space here.
I did put these spaces because as much as we need kitchen, but we also need store, and we also need that place where you may have more visitors wenye watakuwa kwa main house na maybe unataka kuwa host. So we can either use this space or that space, but that is the my mom, yeye ndiye ata make hizo decisions, kwa sababu mimi ni yule tu nafanya niwapatie, alafu mimi nitoke. Wenyewe sasa wanapanga mambo yao. So we'll be doing the plastering of this house. I am sure after plastering tutakuwa tunachezea 700,000, and then from there the kind of finishing that will be done sasa ndio ita determine cost. So mambo ya stima ndio hiyo imewekwa, kila kitu inawekwa for now. Kila hata electrician amekuja kama siko, alikuwa anafikiria hii ni one, ulikuwa unafikiria ni one bedroom.
Kwa nafikiria ni one bedroom.
But the purpose of the house ni hiyo. So tutakuwa tunaangalia mambo ya meko, hata hii stima, hizi sockets ameweka, possibly zingine ni kama I'll be advising accordingly, kwa sababu tukikuja mambo ya nini, kuna uwezekano tutatoa, kwa sababu tukianza kutengeneza hapa kitchen mahali meko itakuwa, it will be later. Then we have this space, this will be acting as our pantry, but now later, kwa sababu for now, but later. For now, I'll be doing a main house, and I started that journey. I told people the other day that I have already started that journey. Hata mawe ndio hii nishanunua. Ukiangalia hapo, acha nisonge tu hapo niwaonyeshe mawe ya main house ishakuja. Here it is. So we'll be doing the main house. So tukiwa tunafanya main house, inamaanisha we'll be demolishing this, and when we demolish this, tukidemolish hii nyumba, my parents will be staying here, watakuwa wanakaa hapa for the time being, si ndio? So that is why we decided hata hii nini inaweza tengenezwa hivi so that stima ikishaekwa they can use it going into future. Maybe someone somewhere wants the breakdown of this amazing one bedroom house, because maybe you have 500,000 in this December and you want to do this house. I can easily give you. This is something that we have done it here. Simple breakdown. Number one, you need the number of bricks that we used on this house is a total of 5,000 bricks. They costed us a total 5,000, you multiply by 10 shillings each, giving us a total of 50,000. Sand, we used a total of, let me just give that quotation so that someone somewhere anaweza jivunia na jiamini na ajenge nyumba yake. Sawa sawa. Haya, just hold on, msichoke. Haya, there we go. Cement, we used a total of 80 bags to build this house from foundation to where it is. Remember, I've shown you my foundation ilikuwa different kidogo, ilikuwa raised. We tried to follow all aspects zenye huwa tunafuata tukiwa tunafanya mambo yetu ya ujenzi. As much as I call it kitchen, but I wanted to give it a quality yenye when our home will one day change, when someone comes here akiangalia anasema yes, I will like such an outside kitchen. Sawa sawa. So cement 80 bags, sand 30 tons, which costed us 27,000 here in the village. Bricks, we used 5,000 pieces. Ballast, we used 15 tons, which costed us 14,000 here. DPM, we used 2 rolls, which costed us 5,000. Murram, we used five, hizo zile utu tutipa tunaleta na utu twa village, I think ni 7 tons or 8 tons tulileta hiyo, and it costed me a total of, that is total of 20,000. And then hoop iron, 3 rolls zenye tulitumia hapa, as you can see. Yeah. And then anti-termites, 2 liters, which costed us a total of 5,000. And then round poles costed us, we needed 15 pieces. However, for my case, niko na miti pale. Remember, I'm building in the village, so it's very easy when you are doing this in the village than Ukiwa uko unajenga town, kwa sababu unapata kama hizo poles nilikuwa nazo hapo, so it was very easy. Sawa sawa. And then D10 20 pieces costed us 19,000. D8 10 pieces 6,000. Binding wire 10 kgs 2,000. Ordinary nails 10 kgs 2,000. Timber 8 1 300 feet, 6 1 150 feet. Water supply I included because I paid over 5,000 shillings. Nilikuwa naleta nalipa ule kijana naletea mafundi maji. What I always do in the field in my normal day or while on duty is exactly what I was doing here. So hakuna mahali fundi atasema ati tulifanya either ni hata hawa wanajua tumefanya payment kama tu kawaida, just to ensure that we get it right, and also when we give you data ya haka kanyumba ketu kadogo inaingiana vizuri. So maybe someone will be asking about roof. The number of iron sheets here is a total of 54 pieces. That is cover max. Initially I had bought 46, but nimeongeza ikakuwa total ya 54. Ridges I bought 25 pieces. Hizi unahitaji sita peke yake. I think you need hapana, kuna zingine huku nyuma, so they were total of plain sheet ilikuwa 10 meters na ni kama imeisha yote. Plain sheet unajua sasa ukitumia hizi unaweka plain sheet na plain sheet inakaa hivi. Naonyesha tu, this is our plain sheet. Plain sheet inakaa hivi. So unaona ingine imeingia hapa, ingine imeingia kule mbele. Acha nisonge huku mbele. Hii side ingine. Hizi zote ni za kucollect maji. Mama atakuwa na collect maji hapa. I think naweza jaribu hata kama ni zile gutters tu mbaya, but at least nimwekee gutters so that akuwa na collect maji, inamsaidia hapa badala ya kwenda mtoni. So that one I will be trying kwa sababu si ngumu, and my plumber will be coming in anytime. Mambo itakuwa namna hiyo. When it comes to nails, maybe to give you the quotation ya nails, 6 inches we bought 5 kgs, 5 inches 13 kgs, 4 inches 13 kgs, 3 inches 8 kgs, 2 inches 5 kgs. Then emulsion paint hii yenye imepaka hii rangi mnaona, nilinunua ile 4 liters na inauzwanga I think 1200. And then wall pass one roll, but ingine imebaki, I'll be using it for the next project. Sawa sawa. So looking at this house, that is what it has costed up to here. Miti nilitumia eucalyptus. It's a small house with the simple iron sheets. So nilitumia eucalyptus. Hata zingine zilibaki hapa. Ukiangalia hapa, zingine zilibaki hapa. Tutakuwa tunazitumia for the next project. Sawa sawa. So far so good. I think you look at this, it has been an amazing journey, a very cool journey, and I tell you, mambo imekuwa sawa sawa. Just to give you a simple tour so that mtu anajipanga December. This house, a young man can do this. Ule tu mwenye anaanza maisha yake, unaweza jenga hii na hii kuwe sitting room yako, hii kuwe bedroom yako, hii kuwe bedroom yako, na of course iko na kachoo ndani. And then on this side tukuwe na this extra room yenye unaweza split, either ikuwe store, because this one you can split hapa katikati uweke kuna side ya store, alafu watoto pia wanakuwa na part yao. Sawa sawa. So with 550 tutakuwa tumeweka madirisha. With 700 now it will be costing us over 750 because unajua nime have kuongeza mabati. Andrew, ongea na huyu jamaa mwambie nafanya video. So I have added iron sheets. So our total cost itakuwa seme 550 kuweka hadi madirisha, because initially I had said it's 500, but tumeongeza. Zile vitu zimebaki kidogo kama hizi nitakuwa nazitumia for the next phase. This is something that we can all do. It is just a small house. Ukitaka kuanza maisha na uko na 700,000 unajenga nyumba kama hii kidogo.
Ama tuseme hata maybe umeamua you want to bless parents na uwezo wako haufiki huko 4 million yenye tunaongeleanga 3 bedroom house. Ukijengea mzazi hii na mzazi maybe anaishi pale Nairobi ile pande zetu kama pale Kibera, umwambie mama, nimepata pesa kidogo na unanunua ka point moja ama point mbili ya shamba. Ukishanunua point moja ama mbili ya shamba, unamjengea nyumba kama hii pale. Unaona ni kanyumba tu kazuri. Finishing hata kama utafanya baadaye, but sasa I want to ask people literally, after plastering this house, kuna kitu ingine inahitajika na umeweka madirisha na umeweka nini? Pesa ikiishia pale, nini ingine unataka? Si tunaongelea 750,000, umejenga ka one bedroom house. Hii hata mtu analipa nyumba mahali 20,000 umemshinda mara 10, kwa sababu I will give my own example where I stay, tunalipa pesa mzuri kidogo, lakini si mingi, I think that 15K, nalipa 15K for rent and it's a 2 bedroom house, but haina veranda. Hii kaka one bedroom kangu hapa kako na veranda, then iko na sitting room na bedroom, yes, iko na ka kitchen ndani. But now you see this, ukiwa umejenga mahali mwenyewe unaweza jipanga. Hata mimi ningekuwa sasa hii ni nyumba na naipanga, kuna rooms ningejaribu kufinya, kama huku ningejaribu kukafinya kidogo so that our sitting room ikuwe kubwa kidogo, alafu pia huko nifinye kidogo na ama niingize kitchen. For example, kuweka hapa kitchen it's very simple, eh? Unaangalia hapa, hii mlango siko hapa inakupeleka hii bedroom, alafu nafungua hapo natengeneza ka kitchen kadogo hapo, ama kale ka pantry natengeneza hapo ka kitchen kadogo tu, because please, but I dislike saying that watu waishi kwa nini yao. Sisi wote we foresee great things. We have even talked about building a semi-permanent house. A 3-bedroom semi-permanent house will cost you approximately 800, 900,000. That's up to finishing. Na haka, ukijenga haka, ukishapiga plaster, unajua hizo vitu zingine za marangi ni vitu zinakuanga, hiyo ni mzigo wa kujitakia. Sasa kama wewe uko na 750 na unajenga kama hii, unapiga plaster yako, umeweka madirisha, umeweka vioo. Hizo vitu zingine za rangi si lazima, kwa sababu if you are keen and you look around, sisi wengine, si hata mimi nililelewa pale, waonyeshe kidogo. Look at that. Hiyo hata ilihitaji rangi kweli, lakini so we are here today. So si lazima uweke nini, uweke plaster, yaani uweke mambo ya rangi, but ukipiga plaster inakuwa mzuri zaidi because your house kwanza itakuwa warm vizuri, kila kitu itakuwa sawa na itakuwa habitable. You can live there. Ukipata pesa ndio sasa unapiga hiyo mambo yako ya rangi, unapiga, unaweka tiles, unaweka ceiling, vitu zingine zisikupatie pressure ushindwe kujenga. You know most people are not building out there because wanauliza nyumba yangu ndio ikuwe kama hiyo ya Kamukuywa, nahitaji pesa ngapi? Unaambia mtu 4 million, mtu anaanza kutetemeka, anasema ai, sasa 4 million mimi nitatoa wapi? Lakini kama utajenga ile nyumba, because building that 3 bedroom house, uweke mabati na uweke madirisha, it will cost you around 1.8 million kama ground yako iko sawa. Tuseme ukipiga hadi plaster tunaongelea kitu 2.3. Wewe ukifanya nyumba yako ifike pale 2.3 na ujenge nyumba yako ya 3 bedroom, upige plaster, uweke vioo, chini itengenezwe vizuri, unaanza kuishi ndani. Hizi vitu zingine za tiles, sijui gypsum, zinafanya watu wengi wanaogopa kujenga nyumba ya permanent, ama wanaangalia nyumba ya permanent wanasema ni expensive, but it is not as we always think. Ni sisi tunaifanya ikuwe expensive. We want to go executive, yet our pocket iko limited. Kama mimi hii, mimi nisiwadanganye. Kama because I have a big journey coming up of building the main house here. Mimi nitapiga hii nyumba plaster, niweke madirisha na vioo na niache ikauke kidogo na niambie wazazi, kujeni mkae hapa nianze main house. Mimi sitaweka hapa tiles ndio wakuje. Wataanza kukaa because nikianza kuweka tiles, nianze kuweka nini, this house as much as it is this small, it will cost me. Ndio uweke tiles, uweke ceiling mzuri, inafika mita tu, mita inalala tu ukiangalia. But mimi nitapiga plaster, Ndani na nje, because my budget ni hiyo ilikuwa 700, lakini sasa unaona naingia 750. Nikapiga plaster ndani na nje, hapa chini itengenezwe, stima iwekwe vizuri, because those are essential things that we need in a house. And maybe kutengeneza tu hiyo washroom ikuwe inaweza tumika for my own reasons, which I will not be stating on my camera as I speak. But mimi nikishapiga hiyo plaster nitengeneze chini, hapa juu niwaekee ka ceiling. Ka ceiling ndio naweza weka, lakini pia hata si lazima, kwa sababu si hata hiyo nyumba haina. Naweza piga hesabu na nisema ko ka ceiling kakuje later once I'm done with the main house. Hata rangi na maskimix zinaweza kuja later once I'm done with the main house. What am I saying? I'm saying that if that is your budget, then you can build that nyumba kama hii, uanze kuishi ndani, na kama Mungu atapenda upate pesa, utakuja upake rangi. Hata tena ukiamua upake rangi na si executive, tena hata iweze fika 100K, itakuwa tu pesa kidogo. But sasa unajua tunataka vitu executive, and that is what is killing us. The reason why we can't even think of building is because we look at our houses ati ikuwe na tile, ikuwe na maji, ikuwe na nini. We forget that even some of us, mahali tulilelewa. Kama mimi, I can use myself as an example. Sisi yetu hata haikuwa na simiti. At least nikipata kitu kidogo nilifanya kasemi haka kako hapa, nikapiga simiti tu. Na tuka waka, lakini nilikuwa nishakuwa mkubwa, I was no longer living there. So I'm saying if you can be blessed na ujenge tu kanyumba, upige plaster, even that 3 bedroom house that we always build, ile tu 3 bedroom house zenye huwa tunajenga, si lazima ujenge nyumba yako uweke tiles, uweke ceiling mzuri, uweke nini ndio ujue ati umejenga. Unaweza ijenga, upige plaster, utengeneze floor vizuri, hata uweke red oxide na maisha iende. Wanasemanga kwa Kiingereza hivi, half a loaf is better than none. So hata ukijenga tu na upige plaster, uweke nyumba yako vioo vizuri na uanze kukaa, unashinda ule mwenye bado anazurura akilia ati mimi sina 4 million ya kujenga. Una 4 million na uko na 2 million. Tumia hii 2 million, jenga nyumba yako, piga plaster, ikuwe habitable stage. Alafu kutoka hapo, kama Mungu anasaidia, wewe utafanya nini? Utaweka nyumba yako, na itaendelea na utaishi vizuri, wewe na familia yako mtaishi vizuri. Good people, I have talked a lot, hata madakika zimeenda sana. I just say thank you, thank you for your support. We have done this in less than a month now, I will say so. Kama mabati ishaingia, madirisha nishalipia. Hata kikiumana tu saa hii, tuseme kimeumana, which I thank God, pesa ya plaster lazima tutapata kidogo, tutaipiga. Lakini hata kikiumana, tuseme wewe ndio ulikuwa unajenga, maybe someone outside there alikuwa anajenga na amefikia hapo, umeweka nyumba hapa, madirisha umeshalipia venye nimelipia na kuja kuwekwa, alafu upige plaster na corona itokee venye ilitokea mwaka fulani, you move in with your children na unakaa vizuri. Sasa wewe, hii inakuwa bedroom yako wewe na mama, hii inakuwa sitting room ya kupanga vitu zetu, alafu hii inakuwa bedroom ya watoto. Mnangoja corona ikiisha, mnaendeleza. Good people, up to there I say thank you so much. God bless you, God bless your families. This is something that can be done. It's very much easy. I have done it in less than a month. It is something that you can do. Msiogope. The roof imetokea venye inafaa. Kuna hapa Selector Mizizi ametulia. Wewe Selector Mizizi. That is our roof. Wakishaweka hizo fascia board sasa ndio itatokea vizuri. But so far so good, as you can see, it is amazing. I just say thank you. God bless you. God bless your family.